Bwana, sasa wakati tunaondoka Musa, mimi na mawili. La kwanza, nimekuona umekuwa kimya sana, sijategemea kwenye hili tukifunga magazeti, chana magazeti sasa.
La kwanza.
Hili Musa la VETA. Sijasikia input yako, natamani sana kusikia maoni yako. La VETA bwana Musa. Mtazamo wako ni nini bwana Musa? Ili kwamba sasa inabidi kila mmoja kwa nafasi yake bila kujali anawajibika kupitia VETA. Musa, natamani sana kusikia maoni yako. Wewe siku hizi kule alfajiri unaongea peke yako, unafanya nini? Mbona una mambo mazuri siku hizi? Unaongea mambo machache tu.
Ujue Gerard,
Hili la VETA mbona umelikalia kimya?
juzi hapa tulikuwa na watu wa udhibiti elimu kutoka Pwani, na serikali sasa hivi imekuja na program ya amali kwa ajili ya shule, kwa ajili ya shule, na wao wameweka kuwa optional, lakini mimi kwangu mimi nikaona ni jambo zuri kabisa, tena lingepaswa liwe la lazima, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tukilalamikia elimu yetu Tanzania ni elimu ambayo haimfanyi kijana anayemaliza kuja kujitegemea na kuendelea na shughuli zake, lakini kuintroduce amali ni jambo jema sana.
Vitendo yani.
Sasa kupitia VETA nakubali iwe lazima, nakubali iwe lazima.
Na mimi msemo wangu huu nitaendelea kutumia. Unatakiwa uweke fedha yako ulipo mdomo wako. Put your money where your mouth is. Kwa maana ya kwamba ishi kadiri ya kauli zako. Na serikali inaposema inataka kuhakikisha kwamba VETA inakuwa ndio hiyo, na yenyewe iweke fedha kwenye mdomo wake, kwa maana kwamba itie fedha nyingi kwenye VETA. Iweke yani iwe kweli kweli, kwa sababu tumechelewa.
Iboreshe.
Vocational training is everything. Ndio kila kitu. Leo unakaa unamwona Mchina. Mchina tutake tusitake, ni ukweli usiosemwa tu kwa sababu ya mifumo ya kidunia na kwa sababu takwimu na hodhi wao wanaotamka kila uchwao. Lakini Mchina hasemi kwa sababu hana mamlaka ya kusema, kujisemea. Mchina ndio anaongoza kwa uchumi duniani. Mimi ni mmoja kati ya waumini wa hilo. Kuna shule mbili kwamba nasema kwamba bado ni Marekani, lakini kuna shule nyingine new school nasema no, it's not true.
Ni China.
China is the new boss. Number one economy is China. In fact, America could be even number 3 or 4. Number 2 is India.
Kuna Japani hapa.
Japan bado sana, ameshatupwa sana. Koro, hali yake mbaya kabisa.
Katupa huyu.
Hena koro au koi katika uchumi anashachwa sana. China ameshamgaragaza mpaka anatia huruma. Sasa China anachoringia. Leo hii tunalalamika kuhusu Mchina. Hapa na huu mjadala mimi nautaka usiishe huu. Kwa nini Mchina ni kwa sababu yuko tayari, ameshaandaliwa. Hakuna kitu hajui. Yaani wewe mchana unalia wewe si unazungumza sukari yako. Nenda kaangalia kwenye madini kule. Yaani anakwenda mpaka mwisho. Vocational, yani kwenye masuala ya hayo ya vocational. Sidhani kama kuna taifa linaweza kushindana na Mchina. Hakuna ujuzi na ufundi ambao Mchina hajui. Kila Mchina ni fundi wa kila kitu, wa jambo fulani au mambo fulani. Wewe unatikisa kichwa unabisha.
Anakubali.
Siku walikuwa mpaka wanapaua hapa. Kwa sababu wewe ukiweka mafundi wako kupaua nyumba yako inaenda hivi. Au unabisha.
Ndio.
Tulikuwa tujui kunyosha hata magari hapa nchi hii. Mpaka kabla ya mwaka 2000 tulikuwa tujui kunyosha magari.
Ndio.
Hakuna garage ya kunyosha magari. Hakuna fundi wa panel and beating Tanzania kabla ya mwaka 2000.
Ndio.
Hayupo yoyote wa maana kabla ya Mchina. Mchina alikuwa anafanya yeye mwenyewe mwanzo mwisho. Magari mpaka akaa mengine anaweka uani kwake nyumbani kwake. Mchina pale sayansi pale. Kwa sababu Mchina yani hivyo vitu ashavianza long time. Hakuna bidhaa. Kwa nini Mchina amekuwa mzalishaji bora? Because anaweza kufanya chochote. Ukienda kule kwao, kwa nini viwanda ni vingi? Kwa sababu kila mtu anaweza kufanya kitu kwenye kiwanda. Yuko tayari, ameandaliwa. Kwa sababu ya hii VETA.
VETA yao.
Ala, vocational training is everything my brother. Unaanzia hapo hapo. So unakuja kuanza kushika screwdriver na miaka 24. Uko engineering mwaka wa kwanza chuo kikuu. Utatusumbua sana. Unaona kwa engineer makaratasi tu. Wa Pythagoras.
Au wakati mwingine unaisoma hiyo lakini kuiona mwenyewe hujawahi kuiona.
Theory tu. Ndio maana kuna maengineer ambao wamegraduate wanagaragaza na maengineer ambao wamekwenda vocational. Au hujaona?
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kurasa za magazeti.